Naoongelea sio feelings. Haleluya. Sio tu kujisikia kufurahi. Kuna kitu. Hiyo furaha inakuwa imesalishwa na kitu fulani. Tuko pamoja? Nasalishwa na kitu fulani. So sio hisia. Sio hisia. Imani sio hisia. Ni mwitikio wa ndani. Ni kukubaliana. Imani sio hisia. Sio kujisikia. Haleluya. Imani sio swala la kujisikia, bali ni mwitikio wa ndani, ni kukubaliana. Ni kukubali kwa ndani. Nafsi yako inakubaliana na kweli iliyopo ndani ya roho yako. Nafsi inakuwa inakubaliana na ile kweli iliyo ndani ya roho yako, inakusababisha wewe unaitika katika furaha. So kuna wakati unajisikia kutofurahi, huo sio imani, hiyo ikui ni imani. Kuna wakati mwingine unajisikia kutofurahi, sio imani. Hiyo sio imani tunayoizungumzia. Nasema hivi, kuna wakati unajisikia kutofurahi, hiyo sio imani tunayozungumzia hapa. Kutojisikia kufurahi haina maana kwamba sasa huna imani. Haleluya. Kuna wakati unaweza jisikia tu kwamba ukaa tu umetulia. Haleluya. Maana wewe niambie utatembea kwa barabara ukicheka tu. No, no, no. Kuna wakati unaweza jisikia tu nasikia tu kutulia mwenyewe. Imani hapa ni matokeo ya kuamini kwako ulichosikia. Imani hapa ni matokeo ya kuamini kwako ulichokisikia. Na kila ambacho ulikiamini kitajieleza katika kufurahi. Kila ambacho umekiamini kitajieleza katika kufurahi. Unaamini na furaha inatokea ndani yako. Unacheka, unafurahi, unamwadhimisha Bwana. So mwitikio wetu wa kiroho manake ni kufurahi. Kuitikia katika mambo ya rohoni ni kufurahi, ni kufurahi, ni kufurahi. Hivyo furaha ni kielezi cha imani. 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 Unaamini nini? Nakuwa ni swali. Unaamini nini? Unaamini nini? Mtu atusomee Psalms verse 48 verse 1. Unaamini nini? Mtu anaamini nini? Psalms 48 verse 1. Imani tumesema kufurahi ni kielezi cha imani. Yaani unapofurahi inaelezea imani. Kufurahi kunaelezea imani.
Psalms 48:1. Bwana ndiye aliye mkuu
Bwana ndiye aliye mkuu
na mwenye kusifiwa sana
na mwenye kusifiwa sana.
Katika mji
Tusome tu ya 1, Katika
mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
Rudia tena.
Bwana ndiye aliye mkuu
Bwana namba 1, Bwana ndiye aliye mkuu
na mwenye kusifiwa sana katika mji mkuu wetu, katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
na mwenye kusifiwa sana Sasa sikia, ukuu wa Mungu unasifiwa sana, si ndio? Si anasema ukuu wa Mungu wetu unasifiwa sana. Ukuu wa Mungu wetu unasifiwa sana. Aya, swali, nini maana ya mji wa Mungu wetu? Nini maana ya mji wa Mungu wetu? Maana ukuu wa Mungu unasifiwa sana. Unaweza nisomea tena? Ni nzuri.
Bwana ndiye aliye mkuu.
Bwana ndiye aliye mkuu
na mwenye kusifiwa sana.
So Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana
katika mji wa Mungu wetu.
So Bwana anasifiwa katika mji wa Wa Mungu wetu.
Mungu wetu.
So ukuu wa Bwana unaonekana katika mji, si ndio? Mji Wa Mungu wetu.
wa Mungu wetu.
So sifa ama kusifiwa kunatokea katika mji wa Mungu Haleluya.
wetu.
Ukuu wa Mungu unaposifiwa ni wapi? Katika mji wa mji wa Mungu wetu.
Ndio nini sasa? Nini maana ya mji wa Mungu wetu? Je, ni wa kimwili? Haleluya. Je, ni wa kimwili? Anaelezea nini juu ya mji wa Mungu wetu? Naposema juu ya mji wa Mungu wetu, ni nini ambacho mwandishi anaelezea? Tukitaka kujua hilo, twende kwenye Waibrania. Kitabu cha Waibrania 11 verse 8. Huyu mwandishi naye atatujibu hilo.
Waibrania 11:8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa akaitika.
Atoke aende mahali pale.
Afanye nini?
Atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi.
Sasa sikia. Imani ni mwitikio wa jambo ulilolisikia toka kwa Mungu. Tunamalizia tu, nipeni taka kidogo tu kumalizia. Taendelea next Sunday. Imani ni mwitikio wa jambo ulilolisikia toka kwa Mungu. Ukumbuke kuna kitu nataka kujibu hapa. So Ibrahimu aliitikaje? Aliitikaje? Ibrahimu aliitikaje?
Kwa imani.
Alisikia habari mbaya ama njema? Ibrahimu alisikia habari mbaya ama njema? Alisikia habari njema, si ndio? So Ibrahimu aliitikaje? Alihubiriwa, si ndio? Ibrahimu alihubiriwa habari njema. Tuko pamoja? Ibrahimu alihubiriwa habari njema. So Ibrahimu alipohubiriwa habari njema, hakuangalia hali ya udhaifu wa mwili. Ibrahimu alipohubiriwa habari njema hakuangalia hali ya udhaifu wa mwili. Elewa, Ibrahimu hakuwa na mtoto wakati ule. So hakuangalia udhaifu wa hali ya mwili. Hakuangalia hali ya udhaifu wa mwili, bali aliitika kwa furaha. Yaani hata kama unapitia changamoto, neno la Mungu likija kwako, itika kwa furaha. Usiangalie ile hali ambayo unapitia. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu alikuwa hana mtoto, watu wanamchekelea, miaka imeenda, neno la Bwana likaja kwake. So hakuangalia sasa itakuwaje nini na nini, hiyo imfanye asifurahi, bali alipolisikia neno la Mungu kwenye maisha yake alifurahi. Haleluya. Haleluya. So aliitika kwa furaha, alishangilia. Haleluya. Alishangilia, alipiga kelele za shangwe. Yaani Ibrahimu alipiga kelele za shangwe. Alipiga kelele za shangwe. Ibrahimu aliitika kwa imani. Aliitikaje? Alifurahi. Ibrahimu aliitika kwa imani. Aliitikaje? Alifurahi. Kwa sababu Yesu anasema Ibrahimu alipoona siku zangu alifurahi, alishangilia. Siku ya Yesu manake ni siku ya ufufuo. So Ibrahimu aliona siku za ufufuo Yesu Kristo na akafurahi. Kaona kwamba Mungu atawahesabia watu haki kwa imani. So alifurahi, alishangilia. Haleluya. Si kwa matendo bali ni kwa imani. Haleluya. Na tumalizie mahali. Hebu soma Hebrews chapter 11 8 na 10. Hebrews chapter 11 8. So soma 10. 8 tumesoma, soma 10.
10 nasema, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi.
Ibrahimu alikuwa na, hebu soma 10 9, soma, hebu soma 8 mpaka 10 tu. Tuone.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale
Aliitikaje? Tulisema kwa furaha.
kwa furaha.
Ehe.
Atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu.
Haleluya.
Amina.
Sasa sikia, mahali ambapo anasema kuna mahali ambapo ni pa urithi. Haleluya.
Amen.
So tunaweza tukasema Ibrahimu alipokuwa anatafuta mahali pa kukaa, hakuwa anatafuta mahali pa kimwili, bali alikuwa anatafuta urithi. Maana alikuwa amezungumziwa kuhusu urithi. Hebu soma Genesis chapter 12 verse 1. So ama hata usisome, unaweza jisomea. Genesis chapter 12 verse 1, ukisoma unaweza fikiri Ibrahimu alitafuta mji fulani. Yaani ukisoma unaweza ona kama Ibrahimu alikuwa anatafuta mji physically. Lakini si hivyo katika maelezo ya kitabu cha Ibrania. So kuna mji wa Mungu na kuna miji ya wanadamu. Haleluya. Kuna mji wa Mungu na kuna miji ya wanadamu. Kuna mji wa Mungu na kuna miji ya wanadamu. Mji ambao Ibrahimu alitazamia sio wa kimwili. Na wengine wote ambao ni wasee wa imani, akina Yakobo, akina Isaka, hawakutarajia mji wa kimwili, bali walitarajia kitu tofauti. So Ibrahimu aliutazamia mji ambao mwenye kuubuni, Biblia inasema ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Hebu soma, nataka tumalizie hapa. Soma verse hiyo Hebrews 11, 13, 14, 15 na 16.
Hebrews 11
14 soma mpaka 16.
14 inasema, maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. 16. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
Wanatamani nchi iliyo bora, Yaani nchi ya mbinguni.
yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Ayaya. So ni nani katengeneza mji?
Mungu.
So Ibrahimu akina Isaka wase wote walipokuwa wanatafuta mji ama walipokuwa wanautazamia mji, walikuwa wanatazamia mji ambao nani kaujenga? Ni Mungu. Hawakuwa wanatafuta Kenya, wao wanatafuta Somali. So walikuwa wanatafuta mji ambao mwenye kuubuni au mwenye kujenga ni Mungu. Nafikiri niachie hapo. Ndio nitakuja kueleza mambo mengine tukijibu swali letu, mji ambao tulisoma wapi? Bas ile ya Zaburi. Ilikuwa Zaburi akisema, alisema mji wa nini?
Mungu anasifiwa sana.
Eh? Aya, kuna mtu ananiangalilia hapo.
Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu.
Tutajibu hilo swali, tutalijibu mji wa Mungu wetu ni mji gani? Ni mji gani? Haleluya.